Kwa hivyo hii ni tarehe muhimu sana na ni sira muhimu sana ambayo haitakiwi Muislamu aisahau sira hii. Haitakiwi Muislamu aghafilike na habari hii ya kuzaliwa na kuja kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini maalasafu shadid, bahati mbaya ama mambo yenye kusikitisha, vijana hatuna taaluma na habari hizi. Kama nilivyosema, leo kijana anaweza akakutajia majina ya wanamuziki wote Tanzania hii, wote akawataja, mpaka mahasimu anawajua, fulani na fulani hawapatani, anawajua vizuri. Nenda kwenye timu ya Yanga, anawajua wachezaji wote. Nenda Simba, wote wamewamaliza. Wallahi anajua mpaka namba ya kiatu anayovaa mchezaji wa Yanga. Wako Waislamu wanajua habari hizo, lakini njoo muulize habari za mtume wako. Man huwa Muhammad? Muhammad ni nani? Kwambia ni mtume tu. Utume wake uko vipi? Hana habari. Ndugu zangu Waislamu, yako mambo muhimu hatukutakiwa tuyasahau. Leo tumepata nuru hii, tumekuwa Waislamu, tunasali, tumepata uongofu kwa sababu ya Muhammad bin Abdullah. Tuna haki ya kumjua na kumsoma zaidi. Na pia Uislamu wako haukamiliki bila kupita njia hii. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Mwenyezi Mungu ameweka sharti, sharti hata kuingia peponi, sharti ndio hii. Hata kupendwa na Mungu sharti ni Muhammad. Ukisema mimi nampenda Mungu, Muhammad simjui, Mungu akamwambia na wewe sina haja na wewe. Waman shakara Allahu wa lam yashkur min walidayhi falan yaqbalahu Allahu lahu. Ni mfano mtu mwenye kusema mimi namshukuru Mungu sina haja na wazazi. Mimi namshukuru Mungu, namwabudu Mungu, sina haja ya wazazi. Mungu anakuambia mimi pia sina haja na wewe. Sasa ukisema mimi nampenda Mungu lakini sina haja na Muhammad, Mungu anasema sina haja na wewe pia. Atiu Allaha wa atiu Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini na mtume wake pia. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima waman yasi llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha. Hebu tazama aya hizi, Mungu anajitaja hapa, mtume anafuatia. Mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume wake. Wenye kufuzu, waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, wenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake wamefaulu kufaulu kulikokuwa kukubwa kabisa. Na mwisho akasema pia tena, waman yasi llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha, yeyote mwenye kumwasi Mungu akamwasi na mtume wake, huyo anakwenda kuingia motoni khalidina fiha, huku ataishi milele, kwa sababu tu ameasi amri ya Mtume Muhammad.